Karibu, naona leo asubuhi asubuhi umekuja kwetu.
Nimekuja tu asubuhi maana kuna jambo limetokea si dogo.
Jambo gani?
Jana nikakutana na kaka yako kaniwekea mikwala.
He, sikiliza, yule usimuogope, fala tu. Hana lolote. Si unaelewa? Yaani yule mshamba tu hawezi kufanya chochote. Na siku ya pili akikufuata wewe njoo niambie.
Mimi na wewe mbabe nani?
Hapa hatuzungumzii swala la mbabe. Unanielewa? Hatuzungumzii swala la nini? La mbabe. Wewe yule akikufuata, mimi yule ndugu yangu najua jinsi gani ya kumkabili.
Sawa, mimi nimekuletea
Na usimuogope wala nini kwanza.
habari hiyo tu. Mama yumo ndani?
Mama katoka hayupo saa. Hivi yule naye humjui kwa kwenda?
Haija nisalimie, mimi nataka niondoke.
Aha. Nitakusalimia akirudi nitamwambia kauli kuja.
Mume wangu,
Na mke wangu.
Mi nahitaji ruhusa ya kwenda darsa, na mimi kila ikifika saa 4 asubuhi na mimi naenda zangu darsa kila siku.
Mke wangu, mimi sina haja ya kusomeshewa. Hiyo haja hasa kusomeshewa mimi sina. Kwa sababu mimi mwenyewe nakusomesha weye.
Mume wangu, sio tatizo kunisomesha, tatizo ule muda ambao wewe unatumia kazini na mimi muda huo huo ambao nautumia darsa. Angalau wewe ukirudi unafanya mambo yako mengine na kupunguzia majukumu.
Kwani wewe mke wangu huriziki hasa hivyo ninavyokusomesha humo ndani? Au mimi muda wangu siutumi kwa kukusomesha wewe?
Kweli mume wangu, sijakataa, lakini we hebu fikiria, muda gani uende kazini, muda gani uje unisomeshe mimi? Kuna na mambo mengine pia nakukabili.
Hayo majukumu yangu utanipunguzaje majukumu na hayo mimi majukumu yangu? Suala la kukusomesha limo ndani ya uwezo wangu mie. Na masuala yangu ya vitabu siku zote wanihimiza. Mume wangu durusu vitabu vyo. Nakwambia haya, tukae pamoja tudurusu. Au wasikusomeshi wewe? Au uko una jambo wewe unataka kwenda fanya?
Mume wangu, hamna.
Basi mimi sina haja ya kusomeshea.
Haya mume wangu, nishasikia.
Waumini twawasa dharau tuondoeni, mwalimu akiondoka harudi hadi mwakani. Waumini twawasa dharau tuondoeni.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam, hali yako mrembo?
Safi. Nazi kiasi gani?
Nazi shilingi 1000.
No. Na ndio.
Ndimu 500.
Eh. Haya.
Unajua nini mrembo? Unajua mara nyingi huwa unakuja hapa kutumia tumia. Na nakuona huwa unapita pita sana hapa, unaelekea hivi. Nimejaribu kuuliza mitaani huko, nimeambiwa bwana yule dada kwa kweli ni mtu na heshima zake, unakwenda madrasa, unafanya ibada kama inavyotakiwa. Na mimi nikaulizia nikwambia kwamba huyo ndo mwanamke ninayemhitaji. Ila mara nyingi unapokuja hapa huwa nashindwa kukuambia ukweli yani. Yaani nakutaka nikwambie lakini huwa nashindwa. Kwa hiyo leo nimeamua sasa. Yaani moyo wangu umeamua yani ukunjuke yani. Nikwambie kwamba mimi nakupenda mwenzi.
Usifikirie mimi kama tabia zako sizijui au habari zako hapa mtaani watu hawazijui. Nakujua vizuri sana. Pia mimi nimekuja hapa na kuheshimu sana. Tafadhali naomba usinivunjie heshima. Tuheshimiane. Wewe unijui sikujui, basi tuheshimiane.
Hivi unajua kama wewe mzuri?
Kwa hiyo uzuri wangu unakusaidia nini wewe? Wanakuja wazuri wangapi hapa?
Wengi wanakuja lakini ndo mimi nimekuona wewe. Hivi kuna tatizo mimi yani kukwambia nakupenda?
Sikiliza, usikitumie kivuli cha ndoa ukatumia kwamba hii ni tiketi ya kufanya maasi, sawa eh? Mimi sina shida ya ndoa. Na kama ningekuwa na shida ya ndoa basi ningeenda hata misikitini humo nikaenda kutangaza nataka mume, sawa? Sijapita kutangaza nataka mume. Kwa hiyo tafadhali naomba tuheshimiane.
Najua kwamba mimi nataka mwanamke mwenye dini yake ili nipate aje anizalie watoto ambao kwamba wataendana na mama yao.
Kwa hiyo wewe Unaona ndoa ni kivuli cha kujifichia kufanya uhuni wako, si ndivyo eh? Kwamba unafikiria kila mwanamke utakamtajia ndoa atakuja atakufunulia mwili wake utampata.
Hamna.
Sio mimi, sawa? Mimi niko tofauti. Unaniona eh? Niko tofauti. Tena samahani. Maana nilikuwa nataka ninunue vitu lakini basi.
Sikiliza, usinifikirie hivyo.
Kidogo njoo.
Siji.
Njoo.
Siji.
Njoo.
Dada, kwa kweli nilichokiona jana mpaka sasa hivi bado akili yangu naona haichanganyi, kwa sababu sikutegemea wewe kama dada yangu, tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ungekuja kufanya mambo ya ovyo ya aibu kama uliyoyafanya.
Naam.
Usiniogope mimi mdogo wako, wala usinihofie, lakini basi hata Mungu wako humuogopi, tena ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa yale yote ambayo nilikuambia ndani ya wakati Ramadhani inaanza tu kwamba dadangu wewe mambo ya ibada yani wewe hauko nayo kabisa, leo ndio umekuja kunidhihirishia kwamba kweli kile ambacho ulikuwa unakizungumza kilikuwa kinaingia tu huku kinatokea upande wa pili. Kwa kweli umenitia aibu, tena umenitia aibu. Dadangu, kaa ujifikirie, wewe ni mtu mzima sasa hivi, sawa? Wewe ni mtu mzima, rudi kwa Mola wako. Haya maisha unayokwenda nayo sio, ujue kwamba kuna leo na kesho, sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Dadangu, umenitia aibu sana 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 sana.
Ah, maiwi. Wa alaikum salam, mambo?
Hivi wewe Arafa, ujisikie aibu? Maana mtaani kote watu wanawasemeni nyinyi tu familia yenu. Ujisikie tabu, ujione shida mwenyewe kwa hizo tabia zako unazozifanya.
Sikia, mimi ndo kwanza kijana mtoto watu. Yaani nalipa bado ndo kwanza damu inachemka, damu mbichi. Sijui ndo ukanivalisha mabaibui manikabu. Siwezi. Masuala ya kunishindisha njaa kutwa nzima toka asubuhi mpaka jioni, siwezi dadangu.
Kweli we kijana na una umbile zuri tu, yaani ni mrembo, unavutia kweli kweli, una umbile zuri lililo bora, ni mwanamke mzuri kweli, tena kijana. Lakini na Mungu alisema lakad halakna al-insana fi ahsani takwim, kwamba amemuumba mwanadamu kwenye umbile lililo bora. Lakini usijisahau sana, kwa sababu pia Mungu huyo huyo akasema summa ladadnau asfala safilin, kwamba kisha tutamshusha awe chini zaidi ya walio chini. Sasa ndugu yangu, kwamba Mungu amesema atakushusha uwe chini zaidi ya walio chini, huo urembo wako utakusaidia nini? Labda huo uzuri wako utakusaidia nini pale ambapo ushakufa tayari, wewe hauna pumzi? Unajua Mungu kakupa pumzi, inabidi uitumie kwa ajili ya kufanya mambo mema, lakini sio wewe unawafanya wewe, kwa sababu leo hii ukija ukifa sana, watu wataenda watakufikia chini, huo chakula cha mafunzo, Na hao wapendwa wako watakusahau kwa muda wa siku 3 tu. Kitakachokusaidia kule ni amali zako. Mkumbuke Mungu wako.
Siwezi.
Mimi nilikuwa nakukumbusha tu. Sasa kuweza au kutokuweza hiyo juu yako.
Hapi tena yo shemu.
Ah, shemu hujui kama leo Ijumaa.
Hejuma wenda wa?
Nda zangu msikitini kwa Waarabu kule.
Wenda msikitini.
Nda msikitini shemu. Hujui kama kuna aya inasema wadharabiyu mabithusa. Azarowi mwiba humchoma. Na msitaki uje unichome, nda zangu msikitini.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kwa hiyo shemu tutaona baadaye.
Ili jamaa halijachoka kuwaibia watu mitaani. Aona bora sasa ende msikitini? Ama kanchokoze Mungu na nyumbaye.
Mama,
Be mwanangu.
nimewaita hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo ambayo yanatokeza huko mitaani. Mama, kiukweli hii familia inasemwa vibaya mno, hususani kutokana na huyu binti yako, ndugu yangu Arafa.
Wewe na kuhusu? Ah. Nataka kuharibiana mudi tu sasa hivi.
Mama,
Be mwanangu.
maneno yanayosemwa huko ni mazito. Nimeshindwa kuvumilia ni kwa sababu yanayotokea yanatokea ndani ya familia yangu mimi, na ikiwa wewe mama mtu mzima ndio unaingia aibu zaidi kuliko hata ya huyu mwanao.
Aibu yake wewe na
Lakini mwanangu, binadamu hawakosi la kusema.
Ni kweli.
Utasikia mengi katika hii dunia, lakini hebu jaribu kupuuza mambo mengine, kwa sababu utaambiwa mengi wakati wewe ulikuwa hupo hapa, na ndio umerudi, utasikia mengi, utakuja kuambiwa hapa, kafanya hivi Arafa, kafanya hivi, kafanya hivi, yote utasikia. Lakini hebu jaribu kupuuza mengine, maana mimi sijamuona na tatizo lolote mwanangu.
Sister we. Ah, nimekuletea unga huu bwana. Wa futari. Pate angalau tupate futari leo.
Yaani kwa ninavyokujua wewe, sidhani kama umetoka hapa ukaenda kufanya kazi ya halali kupata huo unga. Kama hujampora mtu basi umemwibia mtu. Alafu unaniletea mimi.
Mimi nimeleta futari tupate tule amba nimepora. Nimempora nani mie?
Ndio, kwa kazi gani unaofanya? Nakujua vizuri, una kazi wewe.
Hiyo kuiba sio kazi.
Kwa mimi uniletee vitu vyako vya kuiba. Yaani umemdhulumu mtu huko, uniletee mimi nije kupika futari. Kuna maana gani ya kufunga?
Mimi
Yaani bora ni futari maji.
kama vitaki poa basi tu.
Nenda sivitaki.
Poa kausha.
Limetujia darasa mazuri lilosheheni, Ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani. Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini.
Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana, Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana. Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika jina lake Ramadhani. Darasa la kila